Hebu simama basi nikuombee kwa dakika moja. Simama nikuombee. Inawezekana kuna maadui, kuna maadui, inawezekana kuna maadui, inawezekana kuna maadui, maadui wasiotaka familia yako, maadui wasiotaka familia yako, maadui wasiotaka watoto wako, maadui wasiotaka duka lako liendelee, maadui wasiotaka kazi yako iendelee. Wanatamani leo utumbuliwe, leo ufe. Wengine hawataki hata familia yako waione, wengine wanataka hata ndoa yako isambaratike leo, wengine wanataka huyo mchumba wako ambao wameshamsikia kwa mbali, kuna mchumba wako anakuja, wanataka huyo mchumba wako, huo uchumba
Aliyesaidia, aliyejitokeza kipindi cha Samuel atajitokeza ofisini kwako, atajitokeza kwenye familia yako, atajitokeza kwenye mipango yako. Ibilisi anataka hata ufe na ajali, ile basi utakayoipanda ipande ajali, anataka ile tairi ibasti, alafu gari ingie kwenye mfereji na watu watasema wote waliokuwa kwenye gari ile wamekufa, lakini Bwana yupo. Utasafiri salama na utafika salama, maana Bwana ni Ebeneza kwako.
Bwana ni Ebeneza. Inua mkono wako juu. Baba, katika jina la Yesu aliye hai,
Jehova mwenye uweza na mamlaka, ndio leo tumesikia neno hili, leo tumehubiriwa neno na vijana hawa. Bado adui yupo, adui yupo, adui yupo usiku, yuko ofisini, yuko kwenye familia, yuko shuleni, lakini Bwana wewe ni Ebeneza, mtetezi wetu, kama alivyosema Ayubu, najua mtetezi wangu yu hai, ya kwamba hata pasipokuwa mwili huu bado nitamwona Bwana. Simama na Bwana akupiganie katika jina la Yesu aliye hai. Ninakuombea leo kwa jina la Yesu, kama yuko adui aliye kinyume na afya yako, kama ni magonjwa, katika jina la Yesu pokea uponyaji leo. Bwana awe Ebeneza kwako, Bwana akuponye magonjwa, Bwana akuinue katika magonjwa uliye nayo kwa jina la Yesu aliye hai. Ibilisi anayefuatilia na kutaka kusambaratisha ndoa yako katika jina la Yesu aliye hai, na ashindwe katika jina la Yesu. Ibilisi aliye kinyume na biashara yako katika jina la Yesu, na ashindwe katika jina la Yesu. Ibilisi aliye kinyume na mipango yako, na ashindwe katika jina la Yesu. Bwana akufanikishe, Bwana akuponye, Bwana akuinue, Bwana akubariki. Mkono wa Bwana uwe juu yako, kila utakachokipanga na kifanikiwe. Hata sasa Bwana ametusaidia. Bwana atakupigania, nasema Bwana atakupigania. Ni mwaka wa kupiganiwa na Bwana, ni mwaka wa kupiganiwa na Bwana. Bwana akupiganie pale ofisini, Bwana akupiganie kwenye familia yako, Bwana akupiganie kwenye biashara yako, Bwana akupiganie usiku, Bwana akupiganie